Bana, hapa kuna taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Tanzania TFF, lakini pia kuna taarifa kutoka CECAFA na CAF pia FIFA. Sasa kuna taarifa ambayo imetolewa inasomeka kama ifuatavyo. Inasema dirisha la usajili msimu wa 2024-25 kwa klabu za ligi kuu na ya NBC, NBC Premier League, NBC Championship, NBC First League na ligi kuu ya wanawake TWPL limefunguliwa rasmi Juni 15, 2024. Sasa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefungia klabu ama imezifungia klabu zifuatazo kusajili mpaka zitakapowalipa wachezaji wanaozidai. Ya kwanza ni Young Africans, ya pili ni Singida Fountain Gate, ya tatu ni Tabora United, ya nne ni Biashara United, ya tano ni Fountain Gate Talent, ya maana ile Singida Fountain Gate, Singida FGA Talent, kama nitakuwa nimepatia hiyo, inasomeka FGA Talent FC. Na klabu, taarifa inaendelea kusema klabu ambayo itawalipa wahusika itaondolewa mara moja adhabu ya kufungiwa usajili hadi leo asubuhi kupitia mfumo wa FIFA, FIFA Lego Portal. Hakuna taarifa ya klabu yoyote kati ya hizo iliyowalipa wahusika. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF, Juni 18, 2024. Sasa kuna moja kati ya wachambuzi wa soka anaitwa Fahan Jiara, Fahan Kihamu. Moja kati ya wachambuzi ambao pia naye ameweza kushare posti hiyo, akasema kuna wakati hawa Yanga walikuwa wanadaiwa na mchezaji, yani madai yamekuwa mengi. Baadaye ikatoa taarifa ya BMT kudai kuwa Yanga hawakulipa ada ya Baadaye ikatoka taarifa ya BMT kudai kuwa Yanga hawakulipa ada ya wanachama ya mwaka. Baadaye ikatoa taarifa ya FIFA, ikatoka taarifa ya FIFA kuwa fungia Yanga kisa madai. Leo tena Yanga inadaiwa, sio afya kwa taasisi kama Yanga. Haipendezi kila wakati. Ni ngumu kusikia hivi kwa Azam na Simba, ni mara chache mno. Kamaliza hivyo. Haya bwana, hizo ndo taarifa sasa. Lakini tuna imani pia wataweza kuwalipa kwa sababu tunafahamu lazima wafanye usajili kuelekea michuano ya kimataifa, lakini pia michuano ya ndani. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu.